Asante, tumeshapoa.
Shida ilikuwa wapi siku ya leo kuweza kuacha alama tatu katika uwanja wa nyumbani?
Inaumiza sana na kila unapoona shabiki ambaye anahojiwa hapa ni anaongea kwa uchungu, kama walivyopita wengine ambao wanasema kwamba timu mashabiki mshahara wetu ni ushindi, na matokeo yanapokuwa mabaya basi ndo unakuta makelele kama haya, kila mtu ataongea lake, mwingine atasema viongozi, mwingine anasema wachezaji, mwingine anasema kocha, kwa sababu ya matokeo. Mechi ya juzi ambayo tumeshinda pale, kelele zilikuwa nyingi sana kwa Matola. Watu walikuwa wanasema apewe timu Matola, timu nini, kocha timu ambaye anaiweza, anajua jinsi ya kupanga kikosi. Lakini leo hii bado unakuta wanamponda tena Matola. Sisi ndo mashabiki. Mashabiki sisi tupo kama kidonge kinaitwa tetracycline, kina rangi mbili. Yaani huku tupo, huku tupo. Yaani kwenye ushindi sisi tutakushangilia, tunapofungwa sisi tunakuchukia. Hao ndo mashabiki kwa timu zote, sio Simba tu, hata Yanga, hata Azam, ni hivyo ndo tulivyo. Yeah.
Wanakwambia kwamba muachie timu yao, kwa maana ya kwamba msije uwanjani. Unafikiri hilo zaidi kwa hichi ambacho anasema mashabiki wenzako?
Sio jambo zuri kwa sababu ili timu ikamilike lazima mchezaji wa 12 ni sisi. Sisi ndo ambao tunaichagiza timu ili ipate ushindi. Kuna kocha, kuna benchi la ufundi, kuna wachezaji. Then tunamalizia sisi mashabiki kuichagiza timu yetu ili ifanye vizuri. Kwa hiyo kuigomea timu yetu kwamba tusije uwanjani kwa sababu ya timu inafanya vibaya, ina maana tunaiua tena timu yetu. Tuangalie wapi kuna makosa, kwa sababu haya maswala hata viongozi wenyewe tunawasikia wanaongea, unajua kabisa wanaongea kama kuna matatizo. Sisi watu wa chini tunapiga kelele tu kwamba Mangungu kocha, Mangungu kocha, lakini viongozi wanajua, kwa sababu mpaka viongozi washafikia hatua wanazungumza kwenye maredio tunawasikia, umeona, wanasema kwamba tatizo lipo hapo ndani. Sasa tatizo lipo hapo ndani ndio linasababisha wachezaji wetu wanashindwa kufunga. Tatizo lipo hapo ndani ndio linasababisha sisi tunashindwa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo yani Simba ukiangalia, yani tupo katika wimbi zito ambalo mimi nilikuwa na asilimia 99 msimu huu timu yetu tunaenda kufanya vizuri katika michuano yote, kuanzia ligi kuu pamoja na michuano ya klabu bingwa. Lakini hii hali inayoenda sasa hivi tunapoteza poteza tayari na tunyongonyesha tena. Ina maana huu msimu wa tano tunaweza tukaja tukapoteza, na zidi tutakavyopiga miruzi mingi, ina maana tutaipoteza timu yetu.
Tumalize na hili, mmepoteza katika ligi kuu, mmepoteza katika michuano ya klabu bingwa 21 Januari dhidi ya Esperance de Tunis nyumbani na ugenini. Je, unaiona safari ya Simba kimataifa inaishia katika hatua ya makundi kama wengi wanavyodai?
Binafsi kwa jinsi timu inavyoperform ni kwamba haieleweki. Matumaini kwa upande wangu mimi binafsi, ambaye shabiki ambaye sielewi kitu, naona kama tuna matumaini madogo sana ya ushindi. Labda tungekuwa tunafanya vizuri, ningekuwa najipa moyo. Tukianza kupiga calculator, ni kweli tunasema kwamba mechi ndio na mimi nasema kama tukipiga calculator tunasema kwamba tunaweza tukavuka, kwa sababu mechi zilizobakia tunatakiwa tushinde.
Mshaanza kuingia kwenye calculator.
Lakini kwa performance ya timu yetu jinsi inavyoenda, naona ni kuvuka ni ngumu sana. Hata hii ligi kuu, unajua sometimes ndugu watani tuwasifie tu kwa hatua ambao wanaofanya. Yanga uongozi wake kwanza umesimama, tumpe hongera engineer anavyoisimamia Yanga. Kwenye ukweli unatakiwa useme. Kwa upande wetu sisi mimi nadhani kama haipo hivyo, ndio maana unakuta hata wachezaji hawana morali. Kwa hiyo kwenye mbio za ubingwa za ligi kuu kama tutafanikiwa basi itakuwa ni miujiza, lakini timu naiona inacheza chini kabisa, kwa sababu hii mechi ukiangalia leo tulikuwa tunashinda kipindi cha kwanza tu, lakini unajiuliza nini shida, tatizo liko wapi, tunakosa magoli. Kama tuseme kwenye kamati za ufundi Simba, ina maana tuko wengi mashabiki, kama shida ni kamati za ufundi, kama tunafungwa kwa ajili sababu ya kamati ya ufundi, umeona? Kwa hiyo yani bado tuna
Kafu la magoli, poleni.
Au ubaya ubwela huu.
Ubaya Ubwela au umeme kwenye Ubaya Ubwela?
Sasa hivi niko kwenye ubaya ubwela season 2.
Ubaya Ubwela season 2 mambo yameanza kwenda mlama. Shida iko wapi kwa Simba Sports Club kushindwa kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ili neno nilikuwaga silielewi, yani sasa hivi kuna muda nalielewa, kuna muda silielewi. Yani linanichanganya ubaya ubwela season 2. Inanichanganya kusema ukweli, yani mpaka
Ukiangalia season 1 umeshindwa kuondoka na ubingwa.
wewe acha tu. Yani mpaka dakika sielewi nini cha kufanya.
Shida ilikuwa wapi?
Naweza kusema shida kwa upande mwingine inatukosti sana kwa mashabiki na kwa viongozi pia. Viongozi kwanza wapo karibu na mashabiki. Yaani mpaka dakika hii kuna taswira fulani wameionyesha kwenye kikao kikuu, sawa.
Wametutenganisha sana mashabiki. Viongozi kuna baadhi ya vitu walivizungumza havijawapa taswira nzuri ya mashabiki. Na hata hivyo watu walivyofungwa leo, kuna baadhi ya mashabiki wamefurahi kwa sababu kutokana na kauli za viongozi. Hawatakii kufanya vile. Wale inatakiwa watumie slogan yetu ya nguvu moja, inatakiwa itumike. Sasa tunapokuwa nguvu moja hamna, ule inakuwa ni utengano, ni dhaifu, tunakuwa ni dhaifu pande mwingine. Pande mwingine una nguvu, pande mwingine unakuwa ni dhaifu. Why kuwe hivyo? Viongozi bwana wajitathmini kusema kweli.
Inabidi waige kutoka katika upande wa kina Engineer Hersi. Wajifunze.
Sio wajifunze. Sio kwamba wajifunze kule. Yaani wapunguze ule mkono mrefu wa upunguze, wafanye kwanza uwe mfupi ili hata ukitoka mkono mrefu, sawa? Yaani hakuna kelele, hakuna pelepele nyingi, hamna. Wanajua walichokifanya na furaha siku zote ya mashabiki ili wafurahishe hata kama mtakuwa na mkono mrefu. Sawa, siku zote mshahara wa mashabiki ni timu kufanya vizuri, sawa, ule ndo mshahara wao, kwa sababu mashabiki wa Simba hawana mshahara kutoka kwenye klabu, sawa, mshahara wao ni huu. Alafu mashabiki wa Simba wanapasuka kweli kweli. Sasa wanapoumia kama hivi, unawatengenezea taswira mbaya sana, kwa sababu wakitoka nyumbani wanatumia nauli zao. Hapo kiongozi yoyote wala hakuna mtu aliyempa nauli yake yule. Sawa, ni mapenzi ya shabiki mwenyewe. Basi watoe hata kauli kwamba timu yetu inatuhitaji mashabiki, tujue moja, kwa sababu mashabiki mshahara wao ni huu. Hakuna timu inayokosa mashabiki. Msimu wa 4 unaenda na huu wa 5 bado mwanzoni tunaendelea kuteteleka hivi. Lazima kila shabiki awe na hasira, lazima kila shabiki atoe yake ya moyoni, asiyalimbikize ndani ya kifua.
Mikoa Kisugu analalamika kwamba kitu ambacho kinawafarisha wachezaji ni pamoja na nyie mashabiki, kwamba mkitoka nyumbani hamuiombei timu, mambo ambayo mnaweza kuwa mfanye nyie hamfanyi.
Ameishi na mashabiki, anakaa na mashabiki, kila shabiki mmoja anakaa naye nyumbani, anajua wengine tunatoka vipi nyumbani. Yaani sio kutoka nyumbani tu, ile unapotoka nyumbani kwako, sawa, lazima uombe Mungu, kwa sababu safari unaianzia pale, hutembei kwa mguu. Na hata kama unatembea kwa mguu, lazima uombe Mwenyezi Mungu, sawa, kwamba naenda sehemu fulani na nirudi salama. Dua unaianzia kule kule nyumbani, kwa sababu utatembea kwa mguu au utatumia usafiri wa aina yoyote ile, sawa. Kwa hiyo maombi, kila mtu, hakuna shabiki asiyeiombea timu yake. Ndio maana wanakuja uwanjani kwa mapenzi kwamba naomba timu yangu ishinde. Hakuna mtu shabiki anakuja uwanjani anaomba timu yake ifungwe. Hilo Kisugu namkatalia. Hakuna mtu anatoka nyumbani kwamba timu yangu ya Simba naomba ikafungwe. Never. Matokeo haya yanayopatikanika yanaumiza mashabiki wengi sana. Hilo namkatalia Kisugu.
Mechi ya mwisho ya Dimitar Pantev, mashabiki mlalamika kwamba anacheza mechi bila ya striker, lakini leo Selemani Matola kachezesha mastriker na hakuna ambacho mmeambulia. Pengine kitu ambacho kilikuwa kinafanya Dimitar Pantev asichezeshe mastriker kimeonekana siku ya leo.
Kila mtu na mfumo wake, naye Matola na mfumo wake, na kocha aliondolewa na alikuwa na mfumo wake. Kila kocha anakuja na slogan yake kwamba mimi nikiweka mfumo huu unaweza ukanipa matunda. Mimi kwa Matola sasa hivi siwezi kumzungumzia sana kwa sababu yeye sio rasmi kwetu kwa sasa. Kakabidhiwa tu timu kwa muda, viongozi wanaendelea kutafuta nini? Kocha halisi. Sawa.
Kuna kocha 200 tayari washatuma CV.
Yaani hata atuletee kwanza hata makocha 500. Kikubwa kwanza ni kile kile, tutarudi pale pale. Mshahara wa mashabiki siku zote ni furaha timu yao kufanya vizuri basi. Hamna kitu kingine.
Pengine mechi ya leo ilimtaji Jean Zahua.
Kila mchezaji wa Simba Sport Club ana nafasi ya kucheza, na sio kwamba kila mchezo basi tutawachezesha wachezaji hao wao. Wachezaji wote waliosajiliwa Simba Sport Club basi wamesajiliwa wakiwa vizuri kwa ajili ya kuitumikia klabu yao.
Wengi wanadai kwamba pengine Matola ndo mtu ambaye anahujumu timu, ndio maana wanakuja makocha wanaondoka, yeye anabaki, timu inakuwa inafanya vizuri. Kwa upande wako, Ubaya Ubwela season 2.
Kwa upande wangu mimi siwezi kumzungumzia sana yule, kwa sababu anapokuwa kocha mkuu yule ndo mwenye maamuzi kwamba sihitaji unipangie kitu fulani, mimi ndo kocha mkuu.
Apewe kijiti.
Hawataki kumsikiliza kocha, anaondoka. Tutaondoa kama atakuwa labda yeye ana kauli kwenye benchi la ufundi wakati kocha mkuu ameletwa, itakuwa ileti mantiki yoyote. Afu yani ni vitu vidogo, hata kama amekaa na timu afu anaijua nchi ya Tanzania, hapana,
Selemani Matola apewe kijiti ndani ya Wekundu wa Msimbazi.
watamuonea. Mechi 6 tu anaweza akamtimua.
Utamuoneaje? Kwa nini umeona nini?
Na hapana, kama labda wanataka kutumia sababu hiyo kumtimua, hapana. Mimi naomba tu amwache vile vile anavyokuaga katika nafasi yake, ili aendelee kuvuna madini mengi sana kwa hao makocha wanaokuja. Hata kama tutakuja kumkabidhi kocha mzawa Tanzania, awe kocha yule namba 1 ambaye atatuvusha kwenye vitu vingi sana, kwa sababu Suleiman Matola kashakutana na zahama nyingi sana, kashakutana na visa vingi sana, atakuja kuwa kocha mkubwa sana hapa nchini Tanzania.
Pengine si mzite kwa Mgunda.
Mgunda watu tunamjua. Mgunda naye ana formula zake ambayo huwa anazipenda sana kuzitumia. Hakika mashabiki same time tunakuwa tunafurahi sana. Cha kwanza anapenda kuwasikiza kwanza mashabiki. Same time hata kikosi anaweza kumpangia mashabiki akaruka nacho hicho hicho.
Na timu ikapata ushindi.
Na timu ikapata ushindi.
Pengine arejee.
Akwambia pale wameshindwa wenyewe. Sasa mimi ndo naenda nimewapanga vizuri, nimewaelekeza vizuri, wameshindwa wenyewe.
Tumalize na hili, msimu ulioisha mlipishana alama 2 ndani ya dhidi ya Young Africans na Young Africans kuweza kuchukua ubingwa. Leo mmedondosha alama 3. Pengine safari ya mtani kuchukua ubingwa msimu inaweza ikawa bye bye.
Msimu huu mimi nabeba ubingwa. Kupoteza mechi ya leo sio kama ndo nimeanguka. Hapana. Msimu huu 2025 2026 nachukua ubingwa.
Nini kinakuaminisha?
Najua kinachoniaminisha kwa sababu timu yangu, watu ambao nimewasajili ni watu ambao na imani kabisa kwenye ligi yetu ya Tanzania watafanya vizuri zaidi ya timu nyingine yote Tanzania.
Timu imepoteza dhidi ya Azam FC magoli 2-0. Mmepoteza katika klabu bingwa, sasa mmeangusha alama 3 Benjamin Mkapa. Tatizo lilikuwa wapi siku ya leo?
Tatizo bado liko pale pale kwa viongozi wa Simba Sports Club.
Kwani viongozi ndio wanacheza uwanjani?
Viongozi wachezi uwanjani. Ila mimi ninachosema ni kwamba hayo ni maelekezo. Yaani Simba wachezaji hawakosi magoli kwa bahati mbaya. Wachezaji hawakosi magoli kwa bahati mbaya. Ila ni maelekezo. Ndio maana kila siku tunasema kwa nini huyu mtu ambaye tumemweka sisi wenyewe, kwa nini asijiuzuru? Aiache timu. Matola anafanya vigisu vigisu, sawa, ili yeye achukue timu awe kocha mkuu.
Matola anafanya figisu figisu, kawapatia alama 3.
Ndio nakwambia alama tatu kwa timu gani? Yaani Mbeya City anaambia alama tatu. Mbeya City, mimi mwenyewe kwenye timu yangu ya ndondo Mbeya City nawafunga. Kwenye timu yangu ya ndondo mimi nacheza namba 7, nawafunga. Mimi nakwambia ukweli. Hiyo vigisu vigisu wanavyofanya haiwezekani. Timu wewe kama kocha msaidizi, wakija makocha wakubwa, wewe unakuwa kocha msaidizi, ndio kwanza unafanya vigisu vigisu ili makocha wale wafukuzwe au ubaki pale. Sisi kama hilo tumeshamwambia Matola aiache timu hii. Simba si yake, hii Simba sio ya ndugu yake, hii Simba sio ya wazazi wake. Atuachie timu. Sisi tuna uchungu na sisi tunatoa pesa, yeye anachukua jezi bure, yeye analipwa mshahara, sawa, kila kitu anafanyiwa, chakula pia mpaka nyumbani, mpaka mara kuumwa kwake anatibiwa bure. Sisi ambao tunapambana na hali yetu, tunapambana sisi, tunatafuta hela kwa jasho. Leo hii Matola anakuja kuing'ang'ania timu sio ya kwake.
Mlitaka striker wachezeshwe na leo Selemani Matola akafanya hivyo.
Mimi nakwambia maelekezo. Kuna mtu mmoja alisema nyinyi mmemchukua Soa, sawa, lakini itawagharimu. Ni kweli tunaona, sawa, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wametakiwa, sawa, upande wa pili, lakini baada ya kuwang'ang'ania tunaona cha mtema kuni.
Kwa hiyo waachia wachezaji.
Haina namna, wapo.
Wakina nani? Nani na nani?
Nitakwambia siku nyingine, lakini leo siwezi kuongelea hilo swala. Nitakwambia siku nyingine. Mimi kama Sako Simba bado nasema msimamo wangu ule ule. Mangungu waiachie timu, sawa, pamoja na Selemani Matola. Timu ni kubwa, Simba ni kubwa kuliko wao. Waiache timu kiroho safi kabisa. Tusije tukaanza kusekana nyumba kwa nyumba kwanza kumtafuta bana, naomba uiachie timu yetu. Sisi hatutaki kufanya hivyo. Ingekuwa upande wa pili wamepoteza mechi goli 5-0, Yanga kesho yake walimfuata Mchunga kwao. Walichokifanya wamefanya balaa kubwa mpaka Mchunga saa 10 jioni anatangaza kujiuzulu. Leo hii wakwetu wako wapi?
Kwa hichi kilichotokea klabu bingwa tarehe 21 Januari, inawezekana kwa Simba ndo safari imeishia hapa cha makundi.
Nakwambia kama tutaendelea na kocha wetu huyu, sawa, Kipara, kama tutaendelea naye, sawa, yani nakwambia kama tutaendelea naye huyu, hatuendi mahali, hatutaenda mahali. Kama tutaendelea naye hatuendi mahali. Na ligi kuu kama wanataka wamwachie Matola, ligi kuu tunashuka daraja.
Wakimwachia Matola,
Kama tukimwachia Matola, ligi kuu tunashuka daraja.
umeona nini?
Hana uwezo wa kuifundisha Simba. Simba ni kubwa kuliko yeye. Hana uwezo wa kuifundisha Simba, hana uwezo Selemani Matola. Tunampenda, alipofikia panatosha. Waletwe makocha wengine, baada ya hapo yeye atafute kazi ya kufanya. Hii kazi ya ukocha pale Simba haimfai, arudi huko alikotoka. Lipuli ilishuka daraja, sawa. Kama ilishuka daraja Lipuli, atafute timu nyingine ndogo ndogo. Hii.